Ajili ya siku nyingine tena, siku ya pili ya semina yetu. Jina la Bwana libarikiwe. Mungu awabariki sana. Labda kama jana haukuwepo jioni, unaweza kupunga mkono wako. Amen. Amen. Aha. Lakini Mungu akubariki. Nimeona rafiki yangu mtumishi wa Mungu Alex Mfore. Mungu akubariki sana. Yeah, mpe Yesu makofi. Masure, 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 masure. Jamani, mpe Yesu makofi na vigelegele. Amen. Mungu akubariki sana. Amen. Amekuwa mwaminifu sana. Tumekuwa tukishirikiana naye kwenye huduma nyingi sana. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya, haleluya. Ni mtumishi wa Mungu ambaye pia Mungu anamtumia kwenye eneo la maombi, na mimi tutashirikiana wakati wa maombi na maombezi. Bwana asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Jana tulianza, jumbe wetu ni ule ule. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mambo yatakayo kusaidia. Bwana Yesu asifiwe. Mambo yatakayo kusaidia kuona upendo wa Mungu katika maisha yako binafsi. Mambo yatakayo kusaidia kuona upendo wa Mungu katika maisha yako binafsi. Tunaposema kuona upendo, manake unaweza ukawepo lakini usione kama upendo wa Mungu upo. Unaweza ukawepo lakini ukawa unaonekana kwa mwingine ila sio kwako. Ndio maana nimesema kuona upendo wa Mungu katika maisha yako binafsi. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Jana tumezungumza sana eneo la kila mtu kujua kwamba Mungu anakupenda. Bwana Yesu asifiwe. Kabla hatujaona yale mambo yatakayokusaidia kuona kwamba kuona upendo wa Mungu, tumeangalia kwanza, uone kwanza Mungu anakupenda. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini pamoja na kwamba Mungu anakupenda, haizuii wengine kukupenda. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ni muhimu pia ukajua wa kwanza kukupenda ni Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Mtu mwingine yoyote anainuka kwenye maisha yako, mtu mwingine yoyote ambaye anakutangazia upendo, ni muhimu akafahamu kwamba yeye sio namba moja, ajue yeye ni namba mbili. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wewe ukishajua na yeye akishajua kwamba yeye ni namba mbili, hautapata shida tunazoziona. Kuna shida nyingi zimeibuka kwa watu, ni kwa sababu walijisahau, na tulifika mahali tumkosea Mungu pale ambapo tunataka tulazimishe tuwe wa kwanza kwenye maisha ya mtu. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana asifiwe. Sijui kama mnanielewa vizuri. Ni vizuri mahali fulani unapopendwa, elewa ya kwamba huyu anayekupenda yeye ni namba mbili, haijalishi, maana hakuna kitu cha thamani ambacho anaweza akakupa kumzidi Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Biblia inasema kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee. Jina la Bwana libarikiwe. Ndio maana hata watu unaowapenda wakifa, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tunalia, tunatoa na machozi, tunagaragara, lakini wakati wa kuzikwa yule unayempenda, tukijaribu kunyenyua kwamba kwa sababu nampenda sana tuwafukie, mkaendelee kupendana kule, na kuambia machozi yanakata ghafla. Jina la Bwana libarikiwe.
Tunaadhimisha kufa na kufufuka kwa nani? Kwa Yesu Kristo. Jina la Bwana libarikiwe. Ndiye aliyekufia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa hiyo mtu anapokuja kwenye maisha yako ni vizuri ajue kwamba yeye ni namba 2, ingawaje wengi hawapendi. Yaani hata yule my love wako, hata yule sweetheart wako aelewe kwamba wewe ni namba 2. Hata wewe ujijue. Sio kama naelewa vizuri. Unapoweka, maana hapa nazungumza kwa maana ya pande zote mbili. Yeye ajue ni namba 2, lakini hata wewe ujijue kwamba mimi ni namba 2. Kibaya ni kumpa mke wako namba 3. Jina la Bwana libarikiwe. Okay, awe namba 2, lakini mkianza kuiona namba 3 nyingine, hapo ni shida. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Unapomhakikishia huyo wa moyo wako kwamba wewe ni namba 2, ni muhimu sana akawa na uhakika kwamba hakuna namba 3. Unanielewa? Akigundua kuna namba 3, kitakachotokea mimi sipo. Pigie Yesu makofi na vigelegele. Pigie Yesu makofi na vigelegele. Pigie tena Yesu makofi na vigelegele. Najua hapa wengi hawapendi. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Mimi sina shida mke wangu akiniweka nafasi ya pili na hakuna nafasi ya tatu, sina shida. Kibaya ninapochungulia naiona nafasi ya tatu, hapo lazima vurugu zitokee. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. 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 Mungu akusaidie. Kuna vitu vingine tutaviona baadaye. Sasa nataka tuangalie jambo la kwanza linaloweza kukusaidia kuona au kupata matokeo ya upendo wa Mungu. Jambo la kwanza linaloweza kukusaidia kuona au kupata matokeo ya upendo wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Jambo la kwanza, kama unaandika, andika kumpenda Mungu. Jambo la kwanza linaloweza kusaidia kuona au kupata matokeo ya upendo wa Mungu ni kumpenda Mungu. Andika tu hivyo. Jana tumezungumza Mungu kutupenda sisi. Jina la Bwana libarikiwe. Leo tunataka tuzungumze sisi kumpenda Mungu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Jana tumezungumza Mungu kutupenda sisi. Leo nataka tuzungumze sisi kumpenda Mungu. Kama ulikuwa makini kunisikiliza jana, nilizungumza kwamba sisi kumpenda Mungu ni itikio la upendo wa Mungu kwetu. Kwa nini? Kwa sababu aliyeanza kutupenda ni Mungu. Kwa sisi tunapoonyesha upendo kwa Mungu, manake tumeona upendo wa Mungu kwetu. Hakuna kitu kibaya kama nimeona kwamba Mungu ananipenda.